Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Bwana mbunge wa Singida Mashariki kupitia Chadema anaitwa Tundu Lissu amefunguka na kumjibu spika wa bunge Job Ndugai kuhusu kauli yake ya kusema kuwa utaratibu uliotumika kumsafirisha Tundu Lissu kwenda Nairobi kuwa ulikwenda kinyume na mfumo wa serikali na kibunge. Tundu Lissu anadai kwamba kauli hiyo haina ukweli hata kidogo, kwani kitendo cha yeye kusafirishwa kwa ndege mnamo Septemba 7 mwaka huu majira ya usiku kuelekea Kenya kwa ajili ya matibabu ni wazi kuwa kibali kilitolewa na serikali pamoja na bunge, kwani bila hivyo yeye asingeweza kusafirishwa. Mimi sikuamua kuja Nairobi, sikuwa najitambua. Watu waliamua mimi kuja Nairobi ni pamoja na Spika Ndugai mwenyewe. Watu wameniambia kwenye kikao cha nipelekwe wapi, Ndugai alikuwepo, naibu wake alikuwepo, katibu wa bunge wakati huo Kashililah alikuwepo, mwenyekiti wa chama changu alikuwepo. Ile ndege iliondoka saa 6 usiku. Sasa ingerukaje kama haikuruhusiwa na serikali ya Tanzania kuruka kuja Nairobi? Kwa hiyo hii habari ya kwamba amepelekwa wapi ni mambo ya kujishikiza shikiza tu, ni bunge kujaribu kukwepa wajibu wake wa kisheria, amesema Tundu Lissu. Lissu ameendelea kusema, nimesema mimi siombi fadhila, hakuna mtu anaomba kufadhiliwa hapa. Mimi naomba haki ambayo anatendewa mtu aliye mbunge anayeumwa ambaye amelazwa nje ya kituo chake cha kazi, hicho tu. Mbali na hilo, Tundu Lissu amesikitishwa na upelelezi unaofanywa na jeshi la polisi kuhusu shambulizi lake la kutaka kuuawa na kusema anashangaa mpaka leo jeshi la polisi halijasema linamshuku nani kuhusika na shambulizi hilo, na mpaka leo jeshi la polisi halijaweza kumhoji japo aweze kutoa maelezo yake. Tundu Lissu alishambuliwa na risasi, ilikuwa ni Septemba 7, 2017 akiwa mjini Dodoma na baadaye kupelekwa nchini Kenya katika jiji la Nairobi kupatiwa matibabu ambako mpaka sasa yupo huko kwa ajili ya matibabu. Kwa habari nyingine kama hizi hakikisha unabofya kitufe cha subscribe Gilly Bonny Online TV, una like na kucomment.